Kawaida au vipi? Ni Chance TZ ya Inland TV. Leo tumetembelea chuo cha maji jijini Dar es Salaam, mahali ambapo wanapatikana wataalamu wa maji tu. Hakika leo naenda kuwaona na tutapigana stori nyingi sana, stori kadha wa kadha. Mimi naamini ndani sio wataalamu wa maji tu, ndani kuna wafanyabiashara wakubwa sana, lakini pia kuna wataalamu wa vitu kadha wa kadha, wasanii, waigizaji, wachekeshaji, yani wabunifu wa vitu vingi sana. Sasa tunaingia ndani kwenda kucheki mazingira gani ndani nakutana nayo, alafu nizani kama tutakujuza. Nikizungumzia mziki naweza nikatoa maana nyingi sana, tafsiri nyingi sana zikanijia kichwani, lakini pia zikakujia wewe kichwani. Leo hii nipo Wiso chuo cha maji, lakini kuna talent kibao ambazo nimekutana nazo zinaweza zikashangaza dunia, naweza zikashangaza jamii nzima kwa ujumla. Nipo na kijana hapa anafanya mziki mmoja hivi wa singeli, lakini si unajua singeli inavyochukuliwa mtaani na kwa watu, kwenye macho ya watu ni tofauti na kwenye fikra za watu ni tofauti. Lakini leo watatusanua ni michongo gani anaifanya na so far amefikia wapi na mziki wake. Au vipi mzee?
Ya, kama kawaida.
Au vipi, unaitwa nani bro?
Da, almaarufu kwa jina la Beka Santana.
Beka Santana.
Ya.
Bwana wewe ni mkazi wa wapi?
Da, mimi hapa hapa town, Bon Town TBT Tabata moja.
Tabata moja.
Ya.
Kwa hiyo unasoma hapa chuo cha maji kozi gani?
Ah, mimi niko utaalabu.
Utaalabu.
Ya.
Kikubwa sana ambacho unakifanya wewe ni msanii wa mziki gani labda?
Ah, mimi basically nimejua kwenye muziki wetu huu wa Uswahilini, muziki wetu wa asili, muziki wa Kisingeli kwa sasa hivi unaitwa hivyo.
Mziki wa Kisingeli.
Ya.
Umeanza lini mziki?
Ya, muziki wa Kisingeli una historia ndefu kidogo, tangu enzi hizo za Mchiriku, Mnanda, ukaja kwenye muziki wa Jagwa, Kigodoro mpaka sasa hivi umekuwa mpaka hii jina kubwa nafahamika kama muziki wa Kisingeli.
Binafsi yako wewe mziki umeanza lini na nazungumzia labda binafsi yako?
Ah, almost kama miaka 6 7 nyuma hivi. Ya kwanza miaka miwili mitatu ya nyuma hapa ndo umeanza kupata jina sana kupanda juu.
So far una hit song ngapi?
Ah, sasa hivi ziko mbili ambazo hit kweli kweli yani.
Hit kweli kweli ni mbili. Ina maana kuna ngoma ndani ya miaka 6 tu umefanya ngoma mbili tu.
Yeah. Hapana, mimi yani muziki huu una historia kufanya ya miaka 6. Ila mimi binafsi nimefanya kama almost sasa hivi na mwaka mmoja ndo serious katika muziki huu.
Au vipi?
Yeah.
Na kikubwa sana ambacho nakiangalia sana kwenye mziki wa Singeli ni nini?
Ah, mimi binafsi naangalia uwasilishaji wa kazi binafsi, kwamba uandishi kuanzia kwenye swala zima la video, kuanzia kwenye swala zima la show. Yeah, ndio ubora binafsi ambao najivunia nao mimi. Yeah.
Beka Santana ni msanii wa mziki wa Bongo Flava ambao unaenda kwa jina la Singeli, naweza nikasema hivyo kwa sababu na Singeli ni Bongo Flava au vipi? Lakini unasikia mchana anasema Beka Santana ni kijana tu anaimba mziki lakini Singeli haiwezi. Ukisikia msemo wa namna hii unajisikiaje labda?
Kawaida, si unajua always unafanya kitu sio kila mtu atakipenda.
Yeah.
Kwa mtu akiongea unamwacha tu, as long as atukani basi unamwacha aseme, mwisho wa siku atalala.
Mziki wa Singeli una watu wengi sana ambao wanaufanya hivi sasa na wameanza muda kidogo.
Yes.
Hapo namzungumzia Dulla Makabila, namzungumzia Manifongo, namzungumzia pia Sholo Mwamba. Unamzungumzia Sholo Mwamba, Manifongo, Dulla Makabila kiujumla. Nianze na Sholo Mwamba.
Da, mimi yani kibinafsi kiuhalisia kwa sasa hivi Sholo Mwamba baba tuseme tu jina. Jina ndio linalombeba kwa sasa hivi. Yaani huo ndio ukweli. Ila kwa swala la kuimba hajui.
Sholo Mwamba yuko hivi.
Hapana.
Hebu wadhibitishie Tanzania.
Ukianga
Mimi usiniambie mimi, wadhibitishie Tanzania kwamba Sholo Mwamba bwana hajui kuimba.
uhalisia kazi zinaonekana. Sholo Mwamba sasa hivi sio kama zamani. Zamani kidogo kwa ukitoa kazi mpaka mtu utafuta da, Sholo Mwamba ametoa ngoma mpya ngoja nisikilize, lakini sasa hivi akitoa nyimbo, kuna ngoma yake mpya alitoa inaitwa Kimbia. Mimi ni download. Nilipoanza yeye ni mwanzo sekunde 30 nilipoanza tu. Nikapiga stop nikaifuta. Sasa hivi yani tunasema kwamba mtu unaweza ukaanza vizuri lakini ukamaliza vibaya. Anamaliza vibaya sana.
Sio kwamba Sholo Mwamba kipindi anaanza ndo Singeli ilikuwa inakuja juu sana, lakini sasa hivi Singeli imeshuka.
Asingeli haijashuka. Labda yeye mwenyewe ameshuka, ila mzigo uko pale pale na unazidi kwenda mbele tofauti na zamani.
Na mziki wa Manifongo je?
Hadi Manifongo na Sholo Mwamba kundi lao ni moja. Yaani wale majina ndio wanabeba kwa sasa hivi, lakini uwezo wao ni mdogo sana. Uwezo mdogo sana. Sisi ambao tunaojua muziki huu.
Sio nitajie wasanii watatu wa Singeli ambao nakubali wewe Tanzania nzima.
Mimi binafsi ni Tanzania mwenyewe binafsi. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Virus Mdudu. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Seneta.
Virus.
Ya hao ndio wasanii ambao na appreciate pamoja na Makabila kidogo walau na naona kitu katika uimbaji wao, naona kitu tofauti na wasanii wengine. Bado kidogo ongeza effort zaidi.
Kizazi sana mwanangu, umetisha kinoma noma.
Ya, sana.
Kwa hiyo hit song yako ya kwanza na ilikuwa inaitwa
Ilikuwa inaitwa Simu ya Mwisho.
Simu ya Mwisho.
Ya, Simu ya Mwisho.
Hit song ya pili?
Hizi Njia inaitwa.
Hizi Njia.
Ya.
Kwa zimetembea vipi kwenye ma YouTube na kufikia watu?
Ya, ipo YouTube, patikana zote video zake zipo YouTube. Ukiingia YouTube andika Beka Santana, Simu ya Mwisho ipo. Sababu na channel yangu, ukiingia pale utazikuta zote mbili kwa pamoja.
Kwa kumalizia, tupe mpango wako kuelekea miaka ijayo na kuanzia mwaka 2019 na miaka mingine ijayo, tumalizie kabisa.
Ya, muziki unazidi kwenda mbele. Sasa mimi binafsi muziki wangu unazidi kwenda mbele, kama sasa hivi nafanya show kama nje, naenda Zambia. Kwa day to day muziki wangu unazidi kuimprove. So of course na kazi nyingi sana nafanya na wasanii wakubwa. Kwa hiyo unazidi kwenda mbele.
Instagram na Twitter?
Instagram natumia Beka Santana OG, Facebook Beka Santana OG, habari ndio hiyo.
Naitwa Chance TZ kwenye Instagram na Twitter, utakuwa umetisha kinoma noma. Exclusive kali kama hizi hapa, kana sisi Uni Online TV.
Ya, cheza na mimi usicheze na akili zangu. Cheza na mimi usicheze na akili zangu. Mai msikiba wanatamba na tagi ubavu. Show zangu za kwao, za kwao, za kwao. Beka na nyota ndio maana anapendwa. Sio ma MC wanafiki wanaopenda vitonga. Ni Beka na nyota ndio maana anapeta. Sio ma MC wanafiki wanaopenda vitonga. Mi MC mkali imevuja jasho linatoka. Ma MC wengine wakiniona wananiogopa. Wamekubali, wameelewa, wamekubali. Webeka kipenzi chao, wamekubali, wameelewa, wamekubali. Na Yuni ndo baba yao.
Nakubali, nakubali. Kizazi sana mwanangu, umetisha kinoma noma. Sasa jingo ya Uni Awards mwanangu, tukaipata jingo ya Uni Awards hivi kwa singeli labda mzee. Tupigie freestyle moja ya Uni Awards hapo kwa singeli hapo.
Wewe twende hapo.
Wakae kisomi.
Ah, baridi. We wameandika barua waje waje. Sasa leo wamekuja mnasemaje? We wameandika barua Uni waje. Sasa leo wamekuja mnasemaje? Mama na shangwe kidogo, Uni Awards hizo na shangwe kidogo. Uni Awards hizo na shangwe kidogo. Uni Awards hizo na shangwe kidogo. Uni Awards hizo. Show gari, show nene mwanangu. Uni Awards kaa kisomi wewe.
Uni Awards 2019 niko na Beka Santana kaa kisomi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube at Online TV, lakini pia kudownload app yetu kwenye Android. Andika pale Uni Online.